Awali ya yote nitumie fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na uhai na kutuwezesha kukutana siku ya leo kwa ajili ya maslahi mapana nchi yetu. Lakini zaidi ni washukuru sana ninyi nyote, kwa niaba ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, tunawashukuru sana ninyi nyote kwa kukubali mwaliko wetu wa kuhudhuria katika mkutano huu. Tunaendelea kuamini kwamba ndugu waandishi wa habari ni kiungo muhimu kinachoweza kutuunganisha karibu zaidi na wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 ndugu waandishi wa habari. Ndugu zangu, sote kwa pamoja tunatambua kuwa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi ndio jumuiya pekee nchini inayobeba sauti ya vijana na inayoweza kuzungumzia changamoto na madhila tunaopitia vijana wote nchini. Hali kadhalika jumuiya yetu hii ndio kinara wa kuibua fursa na suluhisho kwa changamoto zinazowakabili vijana nchini Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, sote tunafahamu shabaha ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kuongoza shughuli zote zinazohusu maendeleo na maslahi ya vijana pamoja na kuwaunganisha vijana wote, wawe wakulima, wafanyakazi, maafisa usafirishaji, vijana walio katika sekta binafsi, wanafunzi na kadhalika, katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi na kujenga jumuiya na jamii iliyo sawa. Hivyo leo ndugu zangu, tunakutana hapa kwa lengo la kutangaza ujio wa kampeni muhimu sana itakayozinduliwa siku ya Jumamosi ya tarehe 6 Julai mwaka huu wa 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa almaarufu kwa Lupaso kuanzia saa 1 asubuhi. Kampeni hii inalenga kujadili kwa pamoja fursa mbalimbali zilizotengenezwa na zinazotengenezwa kwa vijana na serikali yetu pendwa ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na hayo, itakuwa ni fursa kwetu sisi Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi na vijana wote wa Tanzania, kwa sababu hili itakuwa ni tukio la kitaifa, kuhamasisha vijana kushiriki kikamilifu katika shughuli za kisiasa, hususan tunapoelekea kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura ambalo zoezi lake litaanza, wote tunafahamu, tarehe 20 mwezi huu wa 7 mwaka huu 2024 mkoa wa Kigoma. Lakini sambamba na hili, kugombea katika nafasi za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji utafanyika mwaka huu. Lakini na hapa pia tutatoa msisitizo kwa vijana wajiandikishe kwenye daftari la makazi hapo ratiba itakapotangazwa. Aidha, ndugu zangu, uzinduzi huu utaongozwa na Comrade Katibu Mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi pamoja na mwenyekiti wetu wa Umoja Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa Comrade Mohamed Ali Kawaida, mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Pamoja naye pia atakuwepo makamu wetu Comrade Rehema Sombi. Vile vile tutakuwa na wenye viti wa chama na jumuiya kutoka mikoa yote 32 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wao watashiriki kamilifu katika uzinduzi wa kampeni hii. Ndugu waandishi wa habari, CCM wote tunafahamu ilianzishwa kwa dhumuni la kuleta mageuzi ya maendeleo makubwa sana ya kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiutamaduni katika nchi yetu, ambapo tangu kuanzishwa kwake vijana tumekuwa mstari wa mbele na wameaminiwa kushika hatamu katika majukumu mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha maono ya Chama cha Mapinduzi yanatimia. Kwa hiyo niendelee kuwahakikishia vijana wote kwamba CCM inatambua kuwa vijana tunayo nguvu kubwa sana ya kuibua mawazo mapya, kuleta ubunifu na upekee katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Hivyo basi, ndugu zangu, leo hii nawaalika Watanzania wote hususan vijana kujitokeza kwa wingi kwenye siku hii ya uzinduzi wa kampeni hii Na kushiriki kikamilifu na kwa ufanisi wa hali ya juu katika kampeni hii mara baada ya uzinduzi wake, kwa sababu sisi ndio Tanzania, vijana sisi ndio Tanzania ya leo na ya kesho. Hivyo ni muhimu tukaunganika tukawa kitu kimoja katika wakati huu. Lakini ndugu waandishi wa habari, niendelee kusisitiza na kuwakumbusha kupitia hadhara hii kwamba vijana wote nchini juu ya umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura kama nilivyoeleza pale awali, litakalozinduliwa rasmi tarehe 20 Julai 2024 mkoani Kigoma. Vijana tujitokeze kwa wingi katika zoezi hili.